Kitu ambacho kilikuwa si cha kawaida ni kwamba watu wote wale waliokuwa wakifika katika zahanati hiyo walikuwa na tatizo au na historia ya kula samaki aina ya kasa ng'amba ambaye aliokotwa ufukweni mwa bahari ile. Alikuwa ameshavuliwa huko akatupwa, lakini akaja akaletwa na maji mpaka ufukweni mwa bahari. Kwa hiyo alipofika tu alikuwa ni samaki ambao hakujua ametokea wapi, wakaweza kuchukua na kuanza kumla. Kwa hiyo wale wote waliokula yule samaki wakawa wanafika kwenye zahanati yetu hiyo wakiwa na hayo matatizo. Mpaka siku ya jana asubuhi tulikuwa na waliokuwa wamefika pale kwenye zahanati yetu ya Rushungi walikuwa watu 33. Lakini kati yao 33, 13 walipewa rufaa kwenda kwenye kituo cha afya Kitomanga, kituo ambacho kiko manispaa ya Lindi. Na kati ya 13 waliofika kituo cha afya Kitomanga, watatu hali zao zilikuwa mbaya zaidi na wakapewa rufaa kuja katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sokoine. Na kati ya hao watatu waliofika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sokoine, ambao wote walikuwa wanaume, wawili ambao ni mtoto mmoja wa kiume mwenye miaka 8 na mtu mwingine mwenye miaka 41, au waliweza kupoteza maisha kwa sababu ya tatizo hilo. Walifika hapa wakiwa hali zao mbaya, lakini na walikuwa hawajitambui, na mbali na juhudi zilizofanyika za matibabu, lakini bado wawili hao walipoteza maisha. Mmoja kati ya wale watatu waliofika kwenye hospitali yetu ya mkoa bado anaendelea. Siku ya leo ameanza kupata fahamu, lakini bado yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU akiendelea kupata matibabu. Ni mwanaume naye mwenye umri wa miaka 32. Lakini kule kwenye zahanati ya Rushungi mtoto mdogo pia aliweza akafariki kutokana na tatizo hili ambayo tunaunganisha kifo hicho na tatizo hilo la ukulaji wa samaki aina ya kasang'amba ambaye tunaamini alikuwa na sumu. Na timu iliweza kufika yetu ya afya iliweza kufika katika eneo la Rushungi zahanati pale na kuchukua takwimu na baadaye kwenda kuzungumza na jamii. Baada ya kuzungumza na jamii, tuliwataka watu wote ambao wameweza kwa namna moja au nyingine kula samaki yule waweze kujitokeza katika zahanati yetu pale. Tulikuwa tumepeleka na timu ya wataalamu kuweza kufanyiwa uchunguzi na matibabu endapo watakuwa na changamoto. Na watu wote hao wali tofauti na wale 33 wa kwanza ambao walikuja wenyewe kwenye kituo. Hawa tuliohamasisha wakaja, walikuja wengine 40 ambao walikuwa na historia ya kula samaki huyu. Lakini walikuwa na tunasema mild symptoms, walikuwa na dalili ndogo ndogo hizo za kuharisha na kutapika, hawakuwa wameenda kwenye hali ya hatarishi zaidi. Lakini tuliweza kuwafanyia vipimo na tuliweza kuwapatia matibabu. Wengi wao waliweza kuruhusiwa kurudi nyumbani, lakini watatu tulikuwa tunaendelea nao mpaka siku ya leo tumeendelea kuwa nao na wenyewe, lakini hali zao zinaendelea kuimarika, tunaamini wataendelea vizuri. Kwa hiyo hiyo ndilo lililotokea na ni eneo hilo la Rushungi. Rai yangu na rai ya serikali ni kwamba kwa wananchi wetu tunawasihi sana waepuke kula samaki wa aina hii, ambao bahati nzuri pia jamii inawajua. Wanajua kabisa huyu ni kasa ambaye anaweza kawa ni hatarishi. Kwa hiyo waepuke kula samaki hawa ambao walishabainika kuwa na matatizo ya kuwa na sumu. Lakini si vizuri pia kula kitu chochote ambacho umekuta kimekufa. Yaani unakula vibudu, iwe mnyama, iwe samaki, iwe nini, kitu ambacho kimejifia na haujui kilikuwa kimetokea wapi. Kama huyo samaki ambaye amevutwa na maji mpaka ufukweni, si sahihi kula nyama ya kitu hicho ambacho kimejifia kama kibudu.